Na mpendwa wa mfuatiliaji wa masomo haya, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa leo ni Machi 29 mwaka 2023. Somo la leo linasema kielelezo kamili. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Wakolosai sura ile ya 4 na mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Kwa jitihada za bidii wote wanaweza kupata uwezo wa kusoma kwa kueleweka na kuzungumza kwa sauti kamili iliyo wazi, ya kusikika pande zote, kwa namna tofauti na ya kuvutia. Kwa kufanya hivi, tunaweza kuongeza ufanisi wetu kama watendakazi wa Kristo. Kila Mkristo ameitwa kuwajulisha wengine utajiri wa Kristo usiochunguzika. Kwa hivyo atafute ukamilifu katika usemi. Anapaswa kuwasilisha neno la Mungu kwa njia ambayo itakubaliwa na wasikilizaji. Mungu hakupanga kuwa mifereji yake ya kibinadamu iwe ya kishenzi. Sio mapenzi yake kwamba wanaume na wanawake wadhalilishe na kudharau mkondo wa mbinguni unaotiririka kupitia kwao kwenda kwa ulimwengu. Tunapaswa kumtazama Yesu aliye kielelezo kamili. Tunapaswa kuomba msaada wa Roho Mtakatifu, na kwa uwezo wake tunalazimika kutafuta kufundisha kila kiungo kwa ajili ya kazi kamilifu. Hii ni kweli hasa kwa wale walioitwa kwenye utumishi wa umma. Kila mchungaji na kila mwalimu anapaswa kuzingatia hili moyoni mwake, kuwa anawapatia watu ujumbe unaohusisha maslahi ya umilele. Kweli iliyosemwa itawahukumu katika siku kuu ya kutoa hesabu ya mwisho. Na kwa baadhi ya nafsi, namna ya kufikisha ujumbe itaamua kuupokea au kuukataa. Kisha neno na lisemwe lile ambalo linavutia ufahamu na kuushawishi moyo. Linapaswa kusemwa taratibu, kwa uwazi na kwa uzito, lakini kwa bidii ambayo umuhimu wake unahitajika. Utunzaji na matumizi sahihi ya nguvu ya unenaji yanahusiana na kila eneo la kazi ya Kikristo. Unaanzia katika maisha ya nyumbani na katika ushirikiano wetu sisi kwa sisi. Tunapaswa kujizoeza kusema kwa sauti za kupendeza, kutumia lugha safi na sahihi na maneno ya fadhili na ya adabu. Maneno matamu ya fadhili ni kama umande na manyunyu ya upole kwa nafsi. Maandiko yanatuambia kumhusu Kristo kwamba neema ilimwagwa midomoni ili aweze kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Zaburi 45 aya 2, Isaya 50 aya 4. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, je, Mungu hutumiaje sauti yangu kutoa tumaini na uponyaji kwa wengine? Je, nimeweka wakfu karama yangu ya usemaji kwa Mungu? Mpendwa mfuatiliaji, kwa nukta hiyo basi ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.